Government. So a huge thank you to BASATA, a huge thank you to the government of Tanzania. We have created an amazing event that is Access. Everyone is talking about Access. You must know this. The music industry is talking about Tanzania at the moment. That's an amazing focus on Tanzania. And that's really what we want to see. We want the world to focus on Africa. We want the world to focus on Tanzania. We want the local artists to benefit, to create synergies, to create exchanges. And more than anything, we want money to be made from this industry that is so full of talent. So we've got more than 80 performers coming from all parts of the continent. They're going to be here from Thursday, Friday, Saturday, and it's going to be really one of the best shows you've ever seen. I promise you that. So please come on time. We are starting at 7 p.m. and Access is 100% live music. So you're going to enjoy music coming from our local stars, for example, MARIOO, Damian Soul. We've got people coming from South Africa, SHOW MADJOZ, and so many bands that we are saying to the world, these are the bands to watch. Yeah. We also have over 250 businesses from across the world that are coming here, music businesses, yeah? What they're coming to do is to say, how do we work with Tanzania? And we have to see the value that we are putting in one room of music executives, businesses. It's so much money. And we want this money to come to Tanzania. We want this money to benefit local artists in the near future. So we are inviting all artists, and our mantra this year is that music is a business. So don't be left out, because there is no business without music, yeah? So we want the musicians to understand that. And how do we make them understand that? It's by giving them workshops, very free things to do. So we are telling musicians, how do you put your music online? How do you sell your music? How do you get money from music? How do you sign these agreements? How do you distribute? How do you talk to record labels? How do you pitch your music? This is an incredible opportunity that is coming to Tanzania free. So that means as a musician, no matter where you are, we are happy to have you. We have also extended our partnerships to universities, and we're going to have quite an exciting involvement from the University of Dar es Salaam, who are bringing students as well, who are acting and studying to become, our future leaders in this sector. Again, I'll say it, the future of Africa is in the youth. So Access has got a very specific focus on the youth, the guys who are making music in their bedrooms today and making hits, but never seeing the money. We want them to unlock these opportunities. That's why we are bringing so many experts. These are the experts who have made the Davidos of this world, the Wizkids of this world. So if you are making music and you're not at Access, you have to ask yourself, where are you going to get the opportunity to meet the industry? Because the industry is in Tanzania. So we are inviting everyone.
Access waliamua kurudi tena hapa Tanzania. Sababu moja kubwa ni kwamba serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imewekeza mazingira mazuri, inaendelea kufungua milango hasa katika tasnia hii kubwa, tasnia ya sanaa na burudani ambayo inakuwa kwa kasi katika swala zima la kuchangia uchumi wa nchi. Lakini pia ni sekta ambayo imeajiri vijana wengi sana sasa hivi kwa sababu ya mnyororo wake, kwamba msanii kama msanii hawezi kufanya kazi peke yake, lakini nyuma yake kuna mnyororo mrefu wa watu. Kwa hiyo tasnia imetoa ajira nyingi, na hii ndio sababu kubwa kwamba tunapopata vitu vizuri kama hivi vya Access, kwamba mkutano huu unataka kufanyika hapa, basi serikali ya awamu ya sita inasema kwa nini isifanyike. Kwa hiyo kwa kushirikiana serikali tumefanya mambo mazito, mambo makubwa kuhakikisha kwamba mkutano huu unafanyika. Moja, serikali imeweza kutoa kumbi Mlimani City imetoa warehouse hapa maonyesho yatakapofanyika. Serikali imeweza kuchangia kwenye hilo, lakini haijaishia hapo tu, na Baraza la Sanaa la Taifa nalo limechangia mambo mengi kuhakikisha kwamba wasanii wote wanaokuja kutoka nje ya nchi wanaingia vizuri na vibali vyao Baraza la Sanaa la Taifa limeweza kuvisponsor. Lakini pia wenzetu wa uhamiaji tumefanya nao kazi vizuri. Wasanii wetu, wageni wetu watakapoingia nchini wanaingia vizuri. Na tunalichukulia hili kwa sababu mkutano huu unaleta watu wengi kutoka duniani. Lakini wakiingia hapa ndani mambo mengi ya uchumi pia yanachangamka. Watalala kwenye mahoteli, watakula, lakini pia wataburudika. Kwa haya yote ni muhimu, ambao serikali yetu iliona kwamba ni muhimu jambo hili nayo iweze kuweka mkono. Na tunafanya hivi kama serikali kwa jambo moja kubwa tu, kwa sababu tunahitaji nchi yetu ya Tanzania iendelee pia kung'aa kimataifa. Kwa hiyo hili ndio lengo na msaada mkubwa ambao kama serikali tumeweza kuchangia. Sasa tunajua kwamba hatujaishia hapo tu, lakini tunajivunia kwamba pia kuna wasanii wetu wakubwa, wasanii wetu pia watapata nafasi ya kufanya maonesho. Tunaye Kontawa, tunaye MARIOO, watafanya maonesho kwenye hii. Lakini sio hapo tu, lakini wakati ule ambapo tutakuwa pale Mlimani City kuanzia asubuhi, kutakuwa na makongamano mbalimbali, washa mbalimbali, lakini pia kutakuwa na maonesho ya makampuni mbalimbali. Lengo kubwa hasa kwamba pia wasanii wetu sio wasanii tu, lakini wale mameneja wao, wale wanaofanya biashara, ili waweze kuja kukutana na wafanya biashara wengine wa muziki. Tumeambiwa kwamba makampuni makubwa yatakuwepo yanayofanya biashara za muziki, watu kutoka Sony, kutoka Universal, kutoka Wana, kutoka yani duniani kote watakuwepo. Sasa kwa nini Watanzania? Kwa nini wasanii? Kwa nini mameneja? Ma radio presenters? Hii ni nafasi ya kuja kujifunza kutoka kwa wenzetu kwamba mambo yanakwenda vipi. Dunia inaenda kasi na lazima sisi kama Tanzania tunaposema kwamba tasnia yetu ya sanaa inasonga, tusiishie kuperform tu kwenye vipaji, lakini mkutano huu unatoa nafasi watu kuja kupata uelewa hata namna gani ya kumsimamia msanii. Mikataba yetu inakuwaje? Kumekuwa na migongano mingi ya mikataba, lakini mkutano huu unatoa nafasi kuja kubadilishana mawazo na kubadilishana hizi elimu. Kwa hiyo ni watake wa Tanzania, wasanii wetu na wengine wanaohusika kwa namna moja au nyingine kwamba kuanzia tarehe 9 ya mwezi huu, yani kesho kutwa, kutakuwa na maonesho hapa jioni, lakini kubwa zaidi kwamba ni kule Mlimani City tarehe 10 na 11. Kongamano litakuwa linaendelea pale. Tujitokeze kwa wingi. Najua tumepeleka mialiko mingi, hatujasema wasanii peke yake wa muziki tu, lakini tumewaita wasanii mpaka wa sanaa za ufundi tumewaita, sanaa za maonesho tumewaita, kwa sababu haya mambo yanategemeana. Msanii anapokwenda jukwani anabuni mavazi, mavazi haya yanamhitaji mbunifu wa mavazi. Kwa hiyo haya yote tumeamua kwamba yawe pamoja. Kwa hiyo tumewalika wote na watafika, na tunategemea tuwe na zaidi ya watu 2000.
Project Manager for Music at the Siemens Foundation, Siemens Stiftung. 10 years ago, together with our partner, the Goethe Institute, we were involved in setting up the Music in Africa Foundation and have been a permanent partner of this institution ever since. It makes me proud to have been involved in the development of this program for so long. And we celebrated this in style this year with a festival in Munich, Germany. 7 bands from very different genres were presented there in May this year. We were particularly pleased that we were able to present Singeli with a band from Tanzania and Europe, particularly for the first time. The audience and European journalists were amazed by the wide range of music presented and the extremely high quality of the bands. With the festival, the African Music Days, Munich, we were able to present a new image of the African continent, and that was also our goal. This initiative was only possible thanks to the Music in Africa Foundation. All the musicians who played in Munich had either already performed at the Access Conference with showcases or had been quality tested Through the various funding programs of the Music in Africa Foundation, such as Music in Africa Live. We hope that we will soon be able to organize such a presentation platform in Europe again. Hopefully have also Tanzanian musicians online, on stage, perhaps as early as next year. Now I'm very much looking forward to creative exchanges, wonderful concerts here in Dar es Salaam at Access 2023. Thank you so much, BASATA, Music in Africa, and all the colleagues that are involved. Thank you so much.